Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kwanza kama niliopewa ya kuwakaribisha wote mliohudhuria katika shughuli yetu hii, kongamano letu hili la elimu. Kwa niaba ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, ninawakaribisha sana hapa BAKWATA makao makuu, katika ukumbi wetu huu wa Mohamed 6, BAKWATA makao makuu, katika shughuli yetu hii adhimu ya kongamano la elimu. Hakika sisi BAKWATA tunafarijika sana kwa kuitikia wito wetu huu na kuhudhuria kwa wingi kama tulivyokusudia katika kongamano hili muhimu la wadau wa elimu ambalo tunaamini kwa kiasi kikubwa sana litatupa uzoefu, tutabadilishana uzoefu na kujadili changamoto mbalimbali za elimu na hatimaye kujadili katika njia mbalimbali za kuziendea changamoto hizo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie katika hilo na tuwe wenye kukamilisha katika yale malengo tuliyokusudia. Baada ya makaribisho hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Kamishna wa Elimu Dr. Mutahabwa, nichukue nafasi hii pia kukukaribisha pamoja na jopo la wageni ambalo umeambatana nao. Nipende tu kwanza kukutambulisha baadhi ya wageni ambao tunao hapa, na kama alivyozungumza mshereheshaji hapa, wengine tutaendelea kuwatambulisha kadri muda unavyokusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulia kwako unaye Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, ambaye ndio mwenyeji wako katika eneo hili. Lakini kushoto kwako unaye Sheikh Mohamed Kasim ambaye ni mwenyekiti wetu wa TISTA, lakini anafuatiwa na Mwalimu Ali Abdalla Ali ambaye ni mkurugenzi wa elimu BAKWATA makao makuu, lakini pia akifuatiwa na Hajat Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania BAKWATA, ambayo tunafahamika kama JUAKITA. Lakini mwisho kule ni Bikuruthumu ambaye ni msaidizi wa katibu wa Jumuiya ya Kina Mama Tanzania. Lakini kwa upande wa kulia huku, baada ya Mheshimiwa Mufti, tunaye Sheikh Mohamed Hamis Said ambaye ni naibu katibu mkuu dini, lakini aliyetoka kuongea hapo alikuwa ni Mheshimiwa Nchia ambaye ni mratibu kiongozi wa mambo ya TISTA, lakini mdau katika maandalizi ya kongamano hili. Lakini pia sambamba na hao tunao baadhi ya mashehe wa mikoa ambao nao wamejiunga na sisi hapa. Tunaye Sheikh Habib Ismail Makusanya, simama kidogo wakuone Sheikh. Huyu ni shehe wa mkoa wa Shinyanga. Lakini pembeni yake tunaye Sheikh Mlewa Shaaban Kimwaga ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia tunao viongozi wengi wa taasisi mbalimbali ambazo tumejumuika nao hapa. Tunaye pia pale Sheikh Musa Kundecha ambaye ni amiri Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania Baraza Kuu. Lakini tunao viongozi wengi wa taasisi nyingi ambao tumejumuika nao hapa.
Ni muda hautaturuhusu kuwataja mmoja baada ya mwingine, lakini tuna taasisi ya TISOA ambayo ni umoja wa wamiliki wa shule za msingi na sekondari, lakini tuna TIPSO, tuna TAHLISO, tuna Istikama, tuna MUM ambaye ni Muslim University of Morogoro, tuna taasisi mbalimbali IDF, IPC, TAMSIA, tuna viongozi mbalimbali wa UMATA, kamati ya maendeleo ya Waislamu, lakini tuna viongozi wengi wa TISTA tunao hapa, lakini tunao pia waratibu mbalimbali wa elimu wa TISTA, lakini pia waratibu wa elimu BAKWATA na viongozi mbalimbali wa taasisi zingine wakiwemo wakuu wa shule mbalimbali za Kiislamu, wamiliki wa shule mbalimbali za Kiislamu, lakini pia pamoja na wahadhiri mbalimbali ambao tunao hapa ambao ni wadau wakubwa wa elimu, bila kusahau waliotusaidia katika kuwezesha kukamilisha shughuli hii ambao ni baadhi ya wadhamini wetu akiwemo Kibada Education Complex, lakini pia tuna Zanzibar Takaf, Taasisi ya Elimu Tanzania na School Pay. School Pay ni mfumo wa kurahisisha malipo katika mashule ambao tutapata elimu yake hapa. Alimuhimu, tuna wanahabari pia, tuna viongozi wa BAKWATA kuanzia wakurugenzi mbalimbali, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana, lakini pia tunao wanahabari ambao tunao hapa. Kila aliyetambulishwa kwa nafasi yake na ambao bado hawajatambulishwa, tumezingatia uwepo wake na tunathamini uwepo wake na tutaendelea kuwatambulisha kadri muda unavyokwenda. Tunawakaribisha sana na tunawashukuru. Tuendelee na mjadala huu mzuri ambao tutaufanya leo kwa nia nzuri ya kuhakikisha kwamba sisi kama wadau wa elimu, dhima kubwa tulionayo katika masuala ya elimu, tunaisaidia serikali, lakini tunasaidia maendeleo ya taasisi zetu, tunasaidia maendeleo ya Uislamu kwa ujumla, lakini pia kushare changamoto ambazo pengine tunazo katika taasisi zetu na kuendea katika zile ambazo tunaweza tukashare katika kuzitatua kwa pamoja. Alimuhimu, wote tuna lengo moja la kukutana hapa na kuangalia mambo ambayo tunashabihiana na yale ambayo tunaweza tukabadilishana uzoefu. Karibuni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.